Ni siku ya tatu na ni kama vile naelekea kupata kile ambacho nilikuwa natafuta. Manake leo ilikuwa ni siku ya kipekee sana. Hebu sikiliza hii kitu.
Vyenye ulifanya utoe vyenye unatia ku YouTube. Please, juu
Okay. Okay.
au munipatie tu ruhusa mie nivingilie amo. Juu mimi ndabaitia polisi alafu tunafanya investigation. Ni vitu vishaenda mbali.
Okay. Je, iwe okay? Eh? Lakini pia akawa ameenda akasema hivi.
Sasa biyo lombakalwa omomona ine binafsi nuyungwa bili. Ine nuyungwa bili. Na wakati wa enter interview ale ube. Pale otango tocha ine wa ocho itocha ine. Otango chongea nani kwanza ta alondo waungelwa tunachongea nane abona na ungo bino na ungo bino na ungo bino. Lakini walo ebwa report yobe no report walo ebwa. Lakini walo ochu chongea nane waona obe
Nalwe seke wa simo nalwe bwena bene. Obu walo wa mazingira manikishi na batunza walo bema. Walo wa mazingira manikishi na tunza.
Ine nikelele mazingira motu ishi na tunza lakini no report wacho ine na anko.
Sawa. Mmesikia. Karibuni sana, ni kwa mara nyingine tena. Nasimama mbele yenu nikiitwa, jina langu ni Boss Elvis, the president of Upcoming Star. Pamoja na vituko vituko vingi ambavyo vimezidi kuendelea. Lakini nilianza kwa kusema kwamba ni kama vile kile ambacho nilikuwa nakitafuta kinataka kwenda kupatikana. Siku ya leo tumempata Mzee Baruti. Ameingia kwenye media na ameongea vitu vingi sana ambavyo vimeniacha kinywa wazi katika namna moja au nyingine, pamoja na ukali aliokuwa nao, lakini nimejitahidi iwezekanavyo kumshusha hivi kwamba tuongee kama vile watu wazima. Nataka ni clarify hichi kitu. Mimi na Mzee Baruti tumejuana sasa kwa muda mrefu sana. Sijawahi kukoseana na heshima, na mheshimu, ni mzee wangu na nitazidi kumheshimu. Na hili ninalolifanya hapa sio kwa ajili ya kumtetea au kwa ajili ya kumhukumu. Badala yake ni ili kutafuta ukweli uko wapi. Maanake nimekuwa nikiona kwamba bana vitu vya kuongewa ongewa vimekuwa vingi sana, na vinapokuwa vinaongeleka ni Na inatakiwa ifike muda kwamba tuachane na hichi kitu. Pressure ni kubwa sana. Nashukuru kwa wale ambao wanaendelea kuworry na mimi. Kama vile jinsi ya nimekuwa nikiwapostia na vituko pia nimekuwa nikiviweka. Lakini naelewa pia kwamba tuongee kwanza kwa watu wenye nguvu, ile nguvu ile ambayo tunaizungumzia. Najua wapo wale ambao wanapenda kile ninachokifanya na wapo wale ambao wanachukia kwa kile ambacho ninachokifanya, na inawezekana kwamba wana nguvu zaidi yangu. Kwanza kusema kweli, sina nguvu yoyote. Okay? Sasa jambo pekee ambalo ningetaka kusema ni kwamba wale ambao wanapenda kile ninachokifanya, naomba waendelee kunipambania. Naomba waendelee kunipambania hivi kwamba wale ambao hawapendi kile ninachokifanya wasijione kwamba wamekuwa na mamlaka ya kufanya chochote kile wanachoweza kujisikia. Kwa sababu lengo ni moja tu, kuhakikisha jamii yetu inakuwa na utulivu na vitu kama hivi vya lezondi, vitu vya kusema sema, ifike muda viishe. Nataka nikukaribishe uweze kumsikiliza mzee wangu Baruti kwa kile alichokiongea. Lakini kabla ya kumkaribisha, kuna jambo ambalo nataka nikwambie. Kwa wale wote ambao nilipanga kwenye list kwamba wanatakiwa waongee. Okay? Ni pamoja baba mzazi, baba mlezi. Well, sikumpanga mama mlezi au mama mzazi, sikumpanga huyu kwa sababu ya yupo kwenye majonzi makubwa. Okay? Na wale wote ambao wanahusika Kwa mfano Mzee Amsi. Okay? Mzee Amsi naye pia tunamhitaji. Tunamhitaji sana, tunamhitaji sana. Haswa haswa kifo kilitokea Middleton. Tunamhitaji sana Mzee Amsi. Tena sana sana. Yaani tunamhitaji sana. Okay? Nani mwingine? Well, President tumeshaongea naye. Wote ambao walikuwa kwenye listi, wengi nimeshaongea nao. Nimeongea nao na sauti zao nimezirekodi, nimezihifadhi ili tu watakapokataa kwamba hawataki kuonekana kwenye kamera na kwenye zile audio ambazo ninazo waliongea point ya msingi, basi nitarelease zile audio pia, kama vile jinsi ninaweza kurelease audio hii ambayo mnaisikiliza. Lakini pia niwatahadharishe watu wote kwamba ondoeni shaka na mimi, ndugu zangu, marafiki zangu, watu wangu wote wa karibu, ondoeni shaka na mimi. Siwezi nikafanya vitu ambavyo sitaki kufanya, kwamba nitoetoe tu vitu ovyo ovyo, kwamba tunaongea ushauri unanipatia moja kwa moja ni rekodi kwa ajili ya kwenda kusambua. Hapana. Wale ambao hawahusiki hawatahusika kwa chochote kile. Kwa hiyo ondoa shaka na mimi, maana yake nakuhitaji bado, ili kwamba uendelee kunipatia full update. Iwe mtu wangu wa karibu au rafiki yangu, nipatie full update. Na ukiniambia kweli bana usinirekodi, well sitakurekodi. Tumsikilize mzee. Mzee wangu.
Elvis,
Naam.
ewa. Kwa heshima ninayokupatia, unasikia?
Naam.
Benye unafanya avenifurahisha.
Ndio, ndio.
Sitaongea mingi, nitakuomba benye ulifanya utoe benye unatia ku YouTube please, juu kwa jinsi mimi niko hapa hivi
Naam.
siyawahi kuongea kibaya na wewe ama kibaya na mtu.
Kabisa ya.
Uache benye kuvuta bangi yabo bavute bangi yangu, usiingie mu vitu vyenye hujui please. Kesho kesho kutwa utakuya sikia haya ya bure. Kesho kesho kutwa utakuya kusikia haya juu hivi vitu vitaleta mwangaza wake wewe peke, na kama kuko venye walikutuma wale wale venye watakutuma batajisikia haya. Na pahali pa mie na wewe tubaki mwewali mwa yenye haiko ya mzuri please, na kuomba sasa hivi vuta vitu vyenye naiwa bisha aenda kubatu yao, lakini naomba uvivute.
So ile video niliupload, mwenye aliniambia ni upload ni yule president wa M Mbondo na ni Basengelele. Ndo mwenye interview. Sijui kama ulifuatilia interview nzima jinsi alivyoiongea, kwa sababu ili niifute natakiwa nipigie simu nimuulize kwamba yeah.
Ya, yes, Basengelele
Yeye ni interview ambayo nimemuoji na yeye ndo ameniambia ni upload ku YouTube. Kwa hiyo ili niifute inabidi nimpigie tena simu nimuulize kwamba nimeongea na Mzee Baruti amesema kwamba eti hiyo video niitoe.
please,
So utapenda ndio nimuongeleshe kwanza nimuulize hivyo, au ningeunganisha nyote kwenye simu?
lakini sikia nikwambie, na sikia nikwambie, sikia nikwambie, unaiwa hivi vitu nawe na Basengelele binaweza bafikisha mbali.
Yeah.
Nikikamata nani, nikikamata roho mbaya au munipatie tu ruhusa mie nivingilie amo juu mimi ndabaitia polisi, alafu tunafanya investigation. Ni vitu vishaenda mbali,
Yeah.
na unipatie ruhusa weye sasa. Mimi sitalomba Basengelele na kulomba wewe juu ndio ulivitia, unipatie ruhusa mie nipigie polisi sasa hivi ifuatilie hivyo.
Sasa ndio nilikuwa nakuuliza kwanza mzee wangu, kabla tujafika kwanza kwa polisi kwanza. Interview nzima ulifuatilia?
Mie sikuifuatilia na si kwanza, ili tu jina langu kutoka kule ni aibu, vitu vyenye sijui hata kujua ni aibu.
Na ndio tatizo sasa pale, kwa sababu hata ukiita polisi itabidi tena sasa polisi tena atuambie kwamba okay, kilichoongelewa kwenye video ni nini.
Kwa sababu kwenye hiyo video ni swali ambayo imeulizwa na ungetakiwa kwanza kuisikiliza ndo uangalie kama je utakuwa bado na ile ile tone ambayo uko unaongea na mimi hivi baada ya kufuatilia video, kwa sababu ndio umeona kichwa cha habari. Sasa haupendi kufuatilia na baada tu kuona kichwa cha habari kiko pale ukapita anakuwa na hasira. Kama vile kisi unavyosema toka mwanzo, mimi na wewe hatujawahi kugombana kwa chochote kile, na sidhani kwamba mpaka hata hapa hivi tutagombana. Na endapo kwamba ningekuwa nimejua kwamba bana niko naenda kuupload hiyo video kwa sababu ya kwenda kukuchafua jina, nisingefanya vile kwa sababu ya heshima ambayo tunaheshimianaga mimi na wewe toka miaka nenda miaka rudi.
Kwanza sorry madam.
Naam.
Sorry. Kwanza kizuri weye, mbele ya kufanya hivyo ungeliniuliza mie mwenye nachafuliwa jina langu.
Yeah.
Unasikia? Kuchafula jina la mtu haiko atanifuatilia interview yote mwanzo mpaka mwisho. Kwanza mimi sikukuwa siyaiona na mimi ndo nilikataza batoto yangu. Mimi ndo nilikataza watoto yangu walitaka kukuchambulia. Mimi ndo nilibakataza, niwaambia msiingie mu vitu vyenye havina maana, havina maana, havina, yani sivioni kama viko na maana, lakini kenye inanisumbua ni kuchafula jina langu. Kumbe please, kama unasema hivyo, pigia Bunani sasa hivi umwambie mie nasema ile video itoke kabla hatuyaenda mbali.
Ngoja kwanza kabla ngoja nikuunganishe usikie pamoja naye Bonani.
Alafu okay. Yeah, so
Ngoja kidogo.
call them.
Mzee wangu president
Yeah?
Kaka, ye kaka.
Oli bile
Unasema?
Yange jambo.
mwabe wabi.
So
Ah, pesa.
Niko na mzee wangu hapa nani ya Baruti.
ongea so talk to the because the when issues was
Ndio.
Ananiomba kwamba ile video ambayo ile interview ambayo tuliifanya jana
Ndio.
nifute nitoe kwa YouTube.
yes, when I was talking to person to Spotlight is PTA that was talking for them when I was on my bed.
Na mimi nikamwambia kwamba eti kabla ya kuitoa hiyo video kwa YouTube itabidi nikupigie simu
Ndio.
Yeah. So it's of course he says, let him help me to explain to you about it.
nikuulize wewe unipatie ile access ya kuitoa hiyo video kwa YouTube, kwa sababu wewe ndio uliniambia ni upload kwa YouTube na ni interview yako.
So yes.
Ndio niko naye kwenye simu hapa.
Ah,
Okay. Ah, kwa ushauri wangu kama utakupendeza uitoe pia.
Nitoe.
Uifute. Ndio uifute.
uncle,
Oncle.
wikelele
Mwambie kwanza.
no ele isi. Nani muundi bwela benu boss bamwingila muchicho problem. Mpeshi na yete muchungwa bole na mu uchiyongea nane.
Probleme beno becho mwingile echo chwa bene, becho na bene.
Benu boss now ni mo including na ubonge wasilumbakalwa eyo interview tumi ana Elvis. Mbele yi etabibi unalutango tocha unalongea nani? Unalongea nani ine uno? Unalutango ngea nani? Lumbakalwa wiki yabo ya ole ikone ninelane China. Yabo ya ole, yabo ya ole. Kwanza bakila mtoso ubunda titre ya nchui kambo. Kila mtoso ubunda titre ya nchui kambo. Yabo oya batu basi babo mona. Sasa biyo lombakalwa omomona ine binafsi nuyungwa bili. Ine nuyungwa bili. Ha? Na wakati wa enter interview ale obe. Pale otango tocha ine wa ocho itocha ine. Otango chongea nani kwanza ta alondo waungelwa tunachongea nane abona na ungo bino na ungo bino na ungo bino. Lakini walo ebwa report yobe no report walo ebwa. Lakini walo ochu chongea nane wabona obe
Nalo seki wa simu nalo ebwe na bene. Obu walo wa mazingira manikishi na batunza walo bene. Walo wa mazingira manikishi na tunza.
Ine nikelele mazingira motu ishi na tunza lakini no report wachu ine na anko na ine bino ine binafsi ine baruti bino binila shike ona tendelo ya sona ine ni mine iyo itu a na shike lele ila yose ila ya sona yona etelwa ine ni osije implique mwe itu a Na shikyala ona tendo ya sona ine niye na tapakanya baada ya ine chinaongea no. Ila eto nimo ondi tenda ile nibo please tafadhali musenye video YouTube imwisho lumbakalwa ine nabola Elvis naende kimya naende kima mbakalwa bini washa ende kima ano alondo toso au chabule ano alondo toso au chabule lumbakalwa izaraulisha ine niko na lane china mwekyo faso mu muunda emu atumie
Eske oncle, eske wachange yo nani byangene kwanza ina nini ten
Na ndio swali ambalo niliuliza toka mwanzo.
tumatenda
Nilimuuliza mzee hivi hiyo video uliifuatilia?
ubu wachange wekyo interview ya nani ya byangene wachange byangene ngene angi wabwelwa nose.
Yaani aliona tu titre, aliona tu titre ndio ishamvuruga hapa mpaka tu.
ine
Yaani tuko tunaongelea hapa ni titre.
a si unaona na
Video hajafuatilia maana yake.
Acha kwanza bwana mkuu, mimi niko nauliza ye oncle alifuatia alifata ama aliambiwa?
siku ya Elvis uikelele ncho wikambo iyo kyosone maosa na iyo kyo ya maosa tamwatenda nibo makambo maongele wamo timwatenda toshilekelele mesh Elvis. Tunasikia vizuri Kibembe au ningie mu Kiswahili?
Niko nakusikia vizuri, kila kitu nakusikia. Amini nimeongwa kila yetu.
Ya. Toshie ine namubula muretire ekyo problem ekyo YouTube namwatenda nibo shaungwa yo byangene ntwe yatendwe ya
Tunasema wewe ndio ulisema toka mwanzo. Mwanzo ulisema kwamba eti haujafuatilia ile video, yani haujaisikiliza hata kuisikiliza.
ibino binatenda sikuifuatilia mie benye kwanza nilikuwa niko munjeni niko nakia ku benki batoto yangu ndio balinipigia simu na hivi nilikuambia mie njo nilishika batoto yangu bange balikuwa wanataka bakupigie simu wewe Elvis bakuchafue, lakini nilisema msiingie mu vitu vyenye havina maana na acha.
No, amwicho oncle
Kwa hiyo ele bino anku tukate ngungano watenda imeshina ungwa yo byangine kweli sawa na ole babu ungwa eyo yanja mwanzo mpaka mwisho sawa mushise musenyeyo na mushileke Mungu eshicho onuma muleke Mungu eshicho onyuma kama eshicho onyuma tauba ncho wikama
ka, kashungwa ona oshungwe lilini bana na nange na ubwela wa unaelangana mbakalwa ine ni mina ikela mwechi shalongena elivisa ta embaka yewe wankwele elivisa sasa ngai ni mwongea na ndume ya chuki aba tunaita interview ne nobe ni tunaita omungwa tuanji tumi interview anji tochene malwa chimalo obabile mwana akone abili na mwapanga bili naba ni mwadisi yewe na naba ni monya onyo wa mtu wetu eno etunu msenge ale ane nayo kisha umwisho mwisho kama unachenge ekyo voice ekyo ochange omwisho dakika 18 bino watu chini mbona notaka nchite mbona twaungwa nsao walelelwelelo ale mzee fulani ila tuna ni bope tale lelwelelo nafamenta yatenda bibo na aba bamu batenda bale ebi bosi bito mbakalwa ocho mtomo tenda Baruti ali ntu inyemya na kwa talewa etabibo na hata ole no uhakika lakini kama ole ntu atu uhakika acho tobwela in ochenge byangene bwana batenda sekiwa mwana i sekiwa kambo iwa yaka mwana nambwana bope tafadhali ula mwana lasangwali mwanu na ucho sekiwa kambo iwa ocha ucho mwana unashibabile acho yaka ucho mwana na ucho ngi mzee mwatijo mzee Baruti bamuchimbele chewe na bali itenda biutu mpaka mukona bamukona sifa ya mto omungu oncle ili ni moto wa moto chini maswali ni mukano shemu sasa ya alonda ini opikela simu wa oncle no shete ntemba kisha manya wo Elvis oto chini maswali bene umomona na tabili to tugombana tabili to tutena komba ni watu walwana ini bonane oni moloni nao bana oni eke utumugobe omungu ishalo bara foro na mtu ine bonane ishalo bara foro na mtu selma becho imutaka to to muchu mtu oto mzojumo wala no etu to mwana alwana bili to manyiko oto
tenjo.
Ngoja kidogo.
chana bili ibu isha mwana.
Maybe ngoja kidogo Aisha kata simu.
Kwa hiyo samani kwa bwana mkuu
Aisha kata simu, ngoja kidogo nimtafute kwenye simu. Huko bado? Ngoja kidogo, ngoja kidogo nimtafute kwenye simu tena.
oncle.
Please leave your message for
Halo?
Halo.
Naona simu ilikatika na kati ye Basengele ndo alikuwa bado anaongea.
Oncle. Bo ine shimo ntende manga parce que namona waela na walokwa na watu wanyika ine, lakini natakiwa wala ili niwe ine nimulona na alinde oshile chuba eto.
Sijui nani ya kwani nani ulisikia mpaka wapi kabla simu haijakatika?
Nani mie? Bo ano wakati asimu asile ntushiwa buchaine.
Ndiyo.
Iwa Thomas simu yakati kushile hali aita ile yani batu tu batu oli yele wala batu la ndunda yele.
Watenda yetu, watenda yetu ya mulo omungu iyelewa na batu ila alonda, lakini nia ya Elvis ele nia itaki iso alobe china watu alibe atenda bakaswali yato chaini chama mwenyeka mwa chini nani interview on ni bina sangwa shibu taka nchona yomboka ni president angoli yomboka nitaka obwe la station mwacho endelea bili ashimangoto chai ono mwisho mwisho ba dakika 18 ono 18 ono mbona tomungwa tongweni ngweni twabatu matina niwe mzee fulani iwa etabu na shina ni ubope taikebo na bali ite daki mzee wa bene bali ikola lake China omungwe mbona tongwa seti wakambo ashina ni ubope seti wakambo bope a eda seti a oki mwana ayenjwa na nyake ali mwanu a ochewe eno changa socha kama na bile kumbe eli msaya batu takichafua mto inose ocho baruto ba batenda ocho ba mtaka bachafuwe ngana bo set bundi ono mwana abashinya kata atane alele nanto wata atanya china la MZEE BARUTI umamona kwa barata kwa chafure china na bale ebi bosi bito bichafua china la mto ibi na atenda ini ibi na atenda. Kwa hiyo shalo bana na bwana Elvis kwamba ni ete interview bo acho sikiza ini nonse ala manga ni wele interview ya kawaida na ile solo atu chake na lo defend tuna posho defendre yo obeti wikina umamona. Sasa bo naungwa biwatela lakini ya molo inawela ubona kwa Elvis avute lakini yele wana batu ila alonda lakini ushile malenga ma wana kwa Elvis hata wona changeyo ishile audio iyankadre obe iyalobe lwandi kwamba bali ichafua mto na bali itenda ete bashike e na ichi e oyo kilile ngala mwana kwa Elvis kama wona change benge na bibi watende vu shita ule tatizo cho sala juu ya ete ya video.
Sasa ungo au no anko.
Au labda niulize mpaka hapo hivi kisi unavyosikia hiyo mazungumzo kisi ilivyoenda, unaona kweli kwamba bana tulikuwa na lengo la kupenda kukuchafua wewe?
Sasa mie sijaifuatilia na kama ona
Na ndio tatizo tulisema toka mwanzo kwamba umepanda hasira lakini haujafuatilia video.
sasa tatizo ni hivi, mimi niko napenda nibambie na msikie.
Yeah.
Munaweza tia video ni ya mzuri ya kusukula jina langu ndio, lakini batu unaona ile titre ile ndio yenye batabeba ndio maana nabambia hivi muvute hii video, alafu ndio tuikale kimya, kisha ndio mtasikia mahabari. Sasa nyie peke mtasikia mahabari, lakini kemie na walaumu na we na anko musingeliwahi kutuma hiyo video ku YouTube, mungeli hata kwanza kunihusisha, bwana, huko kuko mahojiano juu ya hivi juu ya hivi juu ya hivi, tunaona haya juu ya kusafisha hii hali, tunaona tufanye hivi. Hapo mimi ningelikuwa na maamuzi ningelifanya kuambia, lakini hivi vya mshafanya iko saa vile mnamwaga sasa mai, mnamwaga maneno nje, kila mtu achambue venye yeye anajisikia.
Sasa niulize swali moja hivi.
Unasema kila mtu
Mzee wangu. Niulize swali moja hivi. Sasa hizo unatuambia video ivutwe. Unafikiri sasa tutaleta picha gani mwatu? Kama watu hawataona kwamba okay, hawa watu ni vitisho sasa ambavyo walipata kutokana na hiyo video ambayo wameupload, ndio maana wameamua kuvuta.
Italeta picha gani mu community?
Ewa.
Tutakuwa tuko tuna lengo letu ilikuwa ni kutaka kuelimisha, lakini na wale ambao wangetunga mkono saizi, mmoja wapo akiwepo wewe ambaye ndio video kabisa, yani tulikuwa tuko tunatengeneza video kwa sababu ya kutaka kusukua jina lako, wewe unakuja juu unatuambia kwamba tuivute hiyo video. I'm just trying to understand kwamba je, hii hapo hivi tutakuwa tuko tunaelimisha au ndo tuko tunaendelea kubomoa?
Sasa mimi nadhani Mungu ananisikia vizuri, munisikie bien.
Yeah.
Kuelewa kwa batu ni tofauti, Elvis. Batu abatabeba maneno yenye munasema. Unanisikia vizuri? Batu batabeba kichwa cha neno. Na ndio maana niko nawaambia hivi, tuko hapa hivi, tuko hapa hivi, mutasikia huko mbele, lakini niko na uhakika, niko nasema hivi, mie leo hii hapa niko nasema hivi, niko na uhakika hii maneno hii pengine watasikiana haya hapa hapa, ukweli wake wote utatoka huko.
Okay, sasa mzee wangu, Mzee wangu iko hivyo, okay? Kichwa cha habari ndio tatizo. Right? Tufanye kwamba kichwa cha habari ndio tatizo, kwamba watu ndio watabebea pale pale. Lakini kabla ya hiyo video, na wewe pia hizo habari za kusikika kwamba eti bana wewe ndio uliua mtoto zilikuwa bado hazijafika masikio yako?
Zile hata zifike masikio yangu ziko tofauti na kuzitia na kutia hiyo titre ku YouTube. Unajua
Well, sasa ndo tatizo sasa, ndo tatizo gisi ndo tatizo ya gisi tuko tuna deal na community hapa, kwa sababu community yetu ni kwamba tuko tayari kuongea
wewe unajua YouTube iko inaangaliliwa na watu ngapi?
Okay, iko hivi.
Unajua YouTube iko inaangaliwa na watu
Unajua na okay, hapo hapo kwanza gisi unavyosema. Unajua pia kwamba ule mtoto tu baada ya kufa saa 7 za mchana, ile ile siku ambayo amekufa saa 7 za mchana, taarifa zilikuwa zimeshafika kila sehemu mpaka zishafika kwenye masikio yangu kwamba wewe ndio uliua mtoto. Sasa angalia kwanza ile nguvu kwanza, ile nguvu kwanza ya pale kwanza, mtoto amekufa Marathon.
ile
Acha vile.
Na niko nasema tu kwanza, okay? Nguvu ya gisi watu wako wanaongea vitu mu community.
Ndio.
Uangalie kwamba bana masaa 7 za mchana baisha anza kutaja jina yako tayari kwamba wewe ndio uliua mtoto.
Ndio mzee Matasha, toka pale.
Mahabari za kusema, hautaniuliza eti ni nani ndio alisema, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaongelewa, na ndio maana nimekuuliza, je, vilikuwa vimeshafika masikio yako tayari?
Na mie siwezi kukuuliza havyo juu ni vitu vile nilivisikia na si yani abinisumbui kitu kwa sababu sivijui, abinisumbui kitu na
Of course, na ndio kwa maana sasa okay, sisi kama community, kama media, kwa sababu pale vile uko unaongea hiyo ni media tayari.
lakini
Media inasikia kitu kwenye community, watu wako wanaongea. Alafu tena ile media inaposikia kwamba kitu kwenye community wako wanaongea, unapita unaona kwamba bana hapa hivi habari ni ya kwenda kumuuisha au kumchafulia jina mzee wangu. Na vitu vya uchawi havina ushahidi. Okay?
Havina ushahidi.
Sasa itakuweje watu wako wanaongea vile Hebu vitoe wazi, visike vizuri hivi kwamba mtu ambaye ana uwezo wa kuelewesha aeleweshe mambo jinsi ilivyokuwa.
Ndio kisima mimi
Ndio maana pale nilivyomfuata President Basengelele kumuuliza na akaongea, kwa sababu alipoongea ile ni kwamba bana, okay, sikiliza, watu wanaendelea kuongea hivi lakini haina ukweli wowote na hichi kitu. Okay? Sasa mnataka tuko tunaishi aje mu community? Kwa sababu sisi kama vile watu wa media, hii ndio kazi yetu kuhakikisha kwamba okay, tunatengeneza habari ambazo ziko mbaya zinasikika sikika, unazitoa hivi kwamba aiza ufanye ukalme community ikue sawa. Sasa hapo ujiulize, kosa yetu kweli sisi hapo iko wapi?
na mimi wacha tu mimi nijikoshe kwa hiyo oncle. Mimi Elvis nilikuwa naona rendezvous ya interview jana
Hapana. Na mimi nilienda kukilio nikisema hivi kwamba ngoja niende kule nitapata watu ambao wana busara wataongea ili swala.
na ulikuwa umepanga
Kwa maana ndio maana video ya kwanza, kama ulivyofuatilia video ya kwanza nimesema tu kwamba nimeongea okay, nini ambacho kimemuua mtoto, kwa sababu tayari taarifa zilikuwa zimeshafika masikio, lakini nikasema nope, kinachohitajika ni kwamba kuwafata watu, kuwauliza hivi kwamba tupate majibu, na ndio kwa maana sijamtaarifu mtu yoyote ule kuhusiana na swala la kusema kwamba eti ya niende kumfanyia interview.
Jumatatu.
ongea kusikia.
Yeah, ine oncle ine nataki oweni we one kishina tatizo na oben bakalwa nimeona na alende oshile busuku na Shina etilo bitu yasona na ebe nibwe ewe Elvis chini otucha swali ya bino sebo shina lo wachi, lakini icho swali ato cheneyo noso tosotola interview na kato chene swali emotenjo atende tibi atende bubibo no munatenda ntubile itafa china na mtungana na kali ntuinyemya ali ntunebonde tafadhali wao sema tenda bale ibasi bitu bya bibo ta ole ushahidi ya basi bitu bya bibo baka familia taya usika. Sasa ya londa ni okombela simamu chuno soko no soko mbelo bino no soko tilo interview na Elvis o tuchini maswali mali bino umeona. Kwa hiyo bo ine nabona Elvis avuteyo, lakini ndani mwake mushili bitu bikwatile chawe pia so hata pia mpaka bene bene kama tu mutenji wa msengi itaki kona china love na obuli ntona bana no msengi. Sasa washishi umuishi watanya tayuno motenjo washi mwenye omunyata motenjo wanyata tomanye kama motenjo oshisango muchima security umeona. Lakini kama tu atenjwa hadharani ile itu ibe abatu bwasi mbakalwa mtaki ushika atende lwansao aye abi byashatendwa hivi.
Yaani hapo hivyo mimi ninavyoelewa hapo mnaona nguvu, yaani nguvu ya YouTube, yaani YouTube ndio iko na nguvu sana kuliko habari ambazo ziko zinaongelewa na watu.
Oh.
Mnaziona kwamba hizi bora tuziache tu vile vile ziendelee vile vile.
Nani Elvis,
Naam.
unajua huyo kijana mwenye alikufa Iowa,
Yes, namsikia. I mean, yeah, ule pastor nani, ule mtoto wa pastor kama sijui pastor.
habari si ule habari si zilitembea, yeah, habari si zilitembea se baba yake na ule pesa mwingine pastere ndio mwenye balimuua.
Anaitwa kama Steven.
Ulisikia audio yenye ilitokaka Burundi,
Hapana, bado sijaifuatilia ile audio.
lakini ushakaipata
Niliona kama vile wanaupload ku YouTube lakini siku nilikuwa napenda nisikilize tena nikajikuta nimepitiwa.
ile audio inatia wazi jinsi ule garçon alikufa na kutaya bengine wenye balikuwa bangelipashwa kufa. Banasema baba yake, banasema ule mwingine pastere, kumbe mwenye wanafanya vile ni mtu mwenye iko kukambi Nyarugusu, mama yake ya ule, yaani tate yake ya mtoto mwenye anazala baba yake.
Wow.
Unasikia? Mwenye iko kukambi Tanzania na akataya mtu fulani hapa Marekani alikufa, mtu fulani mwenye alimuua ni yeye, mtu mwingine fulani hapa Marekani, na mbele ya huyu garçon kufa kuko mwingine mtoto kama wa mkubwa yake mwenye mpaka hivi iko tabani, na ndio mwenye alisema huyu hata kufa kwa sababu binasemewa na yeye, ndio mwenye angilipaswa enda mbele ya ule garçon. Selo ile audio jinsi inasema, na mwenye anasema ni mtoto wa mtoto wake wa mwanamke, yani mjukuu wake wa mtoto wa mwanamke, ndio mwenye anasema mambo ya tate yake.
Yeah.
Unasikia? Batu huku walilumana lumana meno meno meno, kumbe vinatoka kunyumba. Na niko narudilia hii ili tutasikiana haya.
Lakini uzingatie pia kwamba bana vyote tumeenda kuvisikiliza vinasikiliza sasa kwenye YouTube. Kwamba bana hizo habari za watu walivyosema kwamba eti bana yule baba ndo aliua vilipelekwa kwa YouTube. Baada pale hiyo audio nayo pia ambayo imetoka Burundi nayo pia imepelekwa kwa YouTube kwa ajili ya kupenda kuelimisha na inapita natoa ukweli uko wapi. Kuliko kwamba bado vitu ingeendelea tu. Sasa hizi sasa kupitia YouTube sisi wote tuna uwezo wa kujua kwamba bana aliyeua ni nani. Endelea lakini kuongea ila napenda tu kuwekea kwanza nani kuelewesha zaidi venye uko naongea, tuangalie hizo taarifa tulizitoa wapi na zilianza wapi.
Sasa niko nataka nikuambie hivi.
Yeah.
Hizi ndio tuko naongea, mimi nikwambia hivi, hizi tulivipata ku YouTube na hivi tena hivi vya Burundi vilipia ku YouTube ndio.
Yes.
Sawa. Lakini mimi sitaki sauti yangu itoke mu YouTube. Hicho ndio sitaki. Kama hivi tuko naongea hapa hivi, unaweza kamata amo maelema yenye wei, lakini mimi sitaki sauti yangu itoke. Tuko nasikilizana?
Yeah. Niko kusikiliza.
Sitaki sauti yangu itoke. Kuvyako vyote vyenye utafanya, sitaki sauti yangu itoke. Kama niko ni maelema niko nakwambia, na kwanza ile audio
Sasa mbona nilikuwa napenda kwenye ile video nilikuomba kwamba tufanye interview.
Na interview itahitaji sauti yako.
Hii video gani?
Mimi nilikuwa nataka kwamba kwenye ile video ambayo
We no video eno iwatu nakumba niwe chitwa ulubela. Ono mwisho ahitaji ube ayete 90 eto nisha chabina uncle no video wachengo byangene eske bene bene oncle ine bonani bino bitosho chunove na otendele te aso no nusenge kabisa no ngeno senelo mtandao baruta libino bene bene kabisa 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 mwisho.
na ndio maana nimeuliza hivi kwenye ile interview mwishoni niliomba kwamba nikutane na wewe tufanye interview, na kwenye ile interview tukifanya interview itahitajika sauti yako.
So
Sasa hapo tutafanyeje mzee, utatusaidieje? Kwa sababu kule tunahitaji interview na wewe.
Hivyo ni vya mie nikale chini nitia akili yangu chini ni wazi kuhusu hivyo, lakini ile unaona ile audio ya ule wa Burundi
Yeah. Yeah.
nitakutumia hayo, niko nayo. Kama wewe hauna nayo
Ile audio ya ule mwenye alisema kwamba eti ya ule nani ya ule kijana wa nani ule kijana wa kule alikufa nani ya.
waioa ule mwimbaji.
Yeah.
Kama uko nayo, kama hauna uniambie nitakutumia. Kama uko nayo
No, sina nayo. Sina nayo, ukinitumia nitashukuru kwenye WhatsApp kuna namba yangu tafadhali.
ya nitakutumia.
Sasa hapo hivyo unaona kweli mpaka hapo kweli kwamba hiyo video kweli tuivute kwenye YouTube. Kulingana jinsi umesikia maelezo yote ambayo tuko nayo. Kwa sababu hata niseme kwamba unavyosema kwamba eti wana watoto nao pia walikuwa wanataka wanijie juu, mimi ndio nawachukulia kama pia ni kama vile wadogo zangu juu na kuheshimu kama mzee wangu. Hata wale ndugu zangu nao pia wangesema eti bana wanijie juu, wangenijia juu for kitu ambacho no reason.
Ndio maana niko nakwambia batu batakuwa banadili na kichwa. Kama unasikia bo banapanda yulu, ni ile titre bona bo waliona titre bakapanda yulu, na ndio kisi mwingine ataona titre atapanda yulu. Nasikia kumbe
Na titre siku hizi ndio kitu ambacho unatakiwa kudili nacho, kwa sababu titre
Oncle
eh?
enataka nisongolobe ele bino namona waela mange tena tangu mina kwanza na mina kwanza mate ile neshisongolobe video chose mdakika mwentavi yose china baruti yatenjwa sekonde maomi ntoba na chinachi no maomi mana china ntoba china baruti latenjwa interview yose itamka love china to yatenjwa sekonde maomi mana china ntoba lakini chinge chose wa mojini juu ya hali ya usalama na bimokone abato na bingi na bingi na bingi naye ni molanya oyo nomutu msenge iketa keendeleye na ekyo swali ashikile mwisho baada ya ina matunda ni ubope weteno itola anena yo ashito checho swali bibo momona bene bene msenge no motro kyo simisabibo obo mungu eyo na wami no bakoli nekima lakisa je nkama china ni mwela ya ose ose na eno ichanga yachomone obo ola muchito oleo yachomone eno ichanga obe olikimya omwana mboko babile. Kwa hiyo ine nishi musungula ekyo nani video ochangeyo wana bochangeyo ena rizisha ubole livisa shike tayari rizisha ubole livisa avute na inonge na obola uncle na obola livisa avute ine oyani pare na bola livisa avute lakini otango changeyo wa unguleleyo wana bunguleleyo wana rizika shika wana rizika to rizika vute yavutu inos
Sawa naungwa
tunao nao lakini tomenya kwamba nibu ine bitwa ishibe chono no nusenge sufrire tumusufrire na abana tinabetu bana ine shina otina msenge bopi bopi.
ya ongwa ni bulo bene ni bo ni mo ndi tenda ni bo bibyo bitu ine tine ine ni mokacha ya yuju yani ni ubyungwa bido tu, lakini emusungu wa ile ni kilikone, lakini juu ya hali ya Hali ya msahau ni vitanjwa msahau. Unile abina ujini juu. Tabia usiana nani hata imu itu. Tabia usiana nani? Tabia
Sasa
Ndio
yani tabia usiana.
uko okay kwa mi, sorry, mimi nitakuwa naongea Kiswahili. Mimi nitakuwa naongea Kiswahili. So kinachokuumiza ni jina yako kuharibika, lakini habari yenyewe yani haikuumiza hata chochote kile, kwa sababu una uhakika kwamba bana, okay, sio kweli kulingana na kile kinachosema. Nafikiri ndio kisi unataka kumaanisha pale.
Ndio.
Sasa okay, ndo labda niulize swali sasa hivi. Uko na mbinu gani ambayo ungependa labda uko na mbinu gani ambayo unapenda kuitumia hivi kwamba unaona kwamba njia yetu ambayo sisi tunaifanya haifai kwa sababu ya jamii yetu ambayo tuko tunaishi nayo, uelewa wao ni mdogo. Wewe uko na mbinu gani ambayo uko unataka uitumie kwa upande wako wewe mwenyewe kwa sababu tena ya kuclear jina yako, ya kuisafisha jina yako?
Bo, unaona Elvis, eh?
Yeah.
Kwanza kwa hivi jinsi enda ku YouTube itakuwa vigumu kuisafisha jina langu. Sawa. Mie siwezi enda kuambia kuikala na bando.
Ulikuwa bado hujaenda ku YouTube. Mpaka hapo ulikuwa hujaenda ku YouTube.
Siwezi enda kuikala na bando.
Ni yani jina mpaka hapo ulikuwa hujaenda, mpaka hapa hivi haujaenda ku YouTube. Unaona kilichoenda pale ku YouTube ni swali ambayo iko naongelewa na watu. Mimi kama mtu wa media nakusanya taarifa mu watu naiuliza sasa kwa muhusika president, na nilimuuliza kwa president wa MM Mbondo kwa sababu yeye saizi iko na ile wazifa. Sikumuuliza kama Basengelele, na nilimuuliza kama president ambaye anasimamia community ya Babembe, na hii kitu kinafanyika muwabembe. Kwa namuuliza, okay, unasikia ili linalosemwa lina ukweli? Sikumuuliza kwamba eti bana uko unasikia kwamba eti bana Basengelele ndo ameua mtu, nani, Baruti ndo aliua mtu, alafu ndo akasema ndio nimesikia vile. Nope, haikukuwa swali vile. Swali lilikuwa kwamba bana hiki ambacho kiko kinaongelewa kwamba Baruti ndo ameua huyu mtoto lina ukweli gani? Okay, na ndo majibu sasa akatoa yeye. Kwa hiyo mpaka hapo kwanza wewe kwenda ku YouTube ulikuwa hujaenda.
Mimi bo okay. Chunga mie nifike kunyumba nivifuatilie. Hata kama biisha endaenda nienda juu niko kubenki siko kunyumba.
Yeah.
Ndavifuatilia. Ndavifuatilia. So kenye ndakwambia uistope kwanza wewe, uistope.
Ufuatilia kwanza alafu ndo sasa ni kwa sababu nikistop saizi hautakuwa tena na uwezo wa kuifuatilia.
Juu WhatsApp niisha i download.
Okay.
Yeah. Uistop, niisha i download.
So utanipigia saa ngapi hivi kama nisikie kama
Nitakupigia simu mimi. Mimi nitakupigia simu.
saa ngapi?
Saa yoyote tu mimi nitakupigia simu, haina masharti mpaka nipate saa.
Ah, mzangu naendaga mkazi na mie naye niko mkazi, baadaye nitakuwa mkazi labda nikiwa mkazi simu.
Ya, ndakutumia, ndakuandikia hata message haina shida. Na ile audio ya nani, ya ule wa nani, ya ile kwanza itakusaidia, na ile nyingine audio kama utaitia pale basi tie jinsi wanasema. Ni hapo hapo bashinyaka tena, ni hapo hapo bashinyaka tena. Ni hapo hapo bashinyaka tena. Unasikia?
ni atoma yine mwite na ndo maana mimi oncle, na ndo maana mimi kwenye majibu yangu nilimjibu Elvis hivi: Baruti ni kuchafuliwa tu jina bure, na hatuwezi tukataka mtu achafuliwe jina bure, kwa sababu familia haikutoa na haijatoa neno lolote lile kuhusiana na msiba wa mtoto.
Hiyo audio itakusaidia.
Kwa hiyo yule ambaye anayesema jina la mtu kutaka kuchafua jina la mtu aache, unaona, kwa sababu siku hizi mambo ni mengi sana, vile wanakufa ni wengi. Sasa hivyo ndio mimi nilivyotetea jina lako na kulingana na swali lilivyokuja, unaona. Kwa hiyo katika kumeza na kujibu, mtu anajua nitajibu kitu gani na nitameza kitu gani, unaona. Kwa hiyo mimi kama mimi ushauri wangu kama ulivyosema, wewe ifuatilie, alafu ndo utampigia nani Elvis, vuta ama acha basi.
Ila labda mimi niko na swali ya mwisho ambayo ningependa kuuliza kwa sababu na mimi niko nataka nielewe hivi vitu.
Lakini ukisema
Kwanza moja nafikiri hata wewe mwenyewe mzee wangu unaelewa kwamba hii kazi ambayo niko naifanya ni ngumu ya kudili na vitu kama hivi, kwa sababu Kila ninapokuwa naanza kudili na hivi vitu, reaction ya kwanza ambayo nakutanaga nayo mu watu ni kwamba watakuua, watakuua wewe, watakuua wewe. Okay, huko unaanza unaingilia vitu vya kuhusu, watakuua, watakuua. Kwa naelewa jinsi gani kwamba hii kazi iko ngumu. So wakati mwingine nakuwa nataka nielewe situation jinsi zilivyo, lakini najiuliza okay, nitafanya nini? Mi mpaka hapa bado swali ambalo ningana najiuliza iko hivi. Why jina yako ndio iko natajwa mui tukio?
Ndio napenda ujue.
Yeah.
Biko vitu mingi. Mimi nakwambia problem yenye iko hapa ni vitu vya mingi tu. Ni vitu vya mingi na ni uchonganishi wenye uko hapa kati ya mtu fulani na watu fulani. Nasikia?
Yeah.
Lakini mimi sitaki niongee mengi. Juu mtu akitaka kuchafulia mtu jina hakuwaki na sababu
Acha gwagi cha kusema.
Yeah.
hakuwaki na sababu ya wazi. Hicho ndio kinaweza kuambia. Juu mtu akitaka kuchafua mtu au kumtukana mtu, anatukana mtu hatana kenye ana anamtukana iko nacho juu ya kutaka kumchafua. Kwa hiyo hiyo swali moja haina hata sijui naweza jibia nini. Mtu akitaka kuchafua mtu anachafulaka mtu, lakini ukweli utaonekana, ukweli utaonekana.
Okay. Sawa. Basi hamna shida.
Nitakupigia simu na nitakwambia.
Yeah, hakuna shida mzee wangu. Sisi nitasubiria simu yako kama utanipigia leo mchana. Ila mimi nimeshukuru kwa hii mazungumzo tumeongea, kwa sababu nafikiri ni maybe labda hata japo umeelewa lengo letu ilikuwa ni nini, na hakuna mtu ambaye yuko na lengo mbaya kusema kwamba eti tusapoti watu ambao wanaendelea kuchafua jina, waendelee kufanya kwamba waendelee kuonekana kwamba wewe ndio umekuwa mtu ambaye wako wanakuongelea vile.
Huyu mtoto tuko naye miaka 8, hivi mwaka hivi kwa hii mwaka amepotea, inaendelea miaka 10.
10.
Niko naye, tuko naye hapa sasa. Mpaka niseme ni kiku.
Ah, oncle kaingela kwanza mbenki, oncle ingela mbenki ufatilie ikiwa oshumo ya vule kwanza. Otange kwanza mbenki washichangie bi washipikile livisi vuta mashika bivo otange kwanza mbenki.
Sawa sawa. Elvis,
Yeah.
Naam.
ndakupigia.
Hakuna shida, mimi nasubiria simu yako ndio.
Sawa sawa.
Okay. Mambo ya kuishia hapo. Mambo ya kuishia hapo. Watoto sasa, mabinti walinitafuta. Walinitafuta kwa hamu zaidi. Na walikuwa na mambo pia ambayo waliyaongea.